Afrika kijamii, kiuchumi, unaangalia Matukio Simulizi Yangu kila Jumanne kupitia hapa hapa Simulizi na yake Sauti. Nikukumbushe tu wiki iliyopita tulikuwa na Baba Abdul Juma Isack Luninze takriban miongo mitano na ushee iliyopita akituelezea aliyoyapitia, lakini kubwa zaidi yale aliyojifunza na kuendelea kujifunza, na kama ambavyo nilikuahidi, muda ulitutupa mkono, lakini nikakwambia haiwezekani, tutaendelea kupata madini kutoka kwa baba yetu. Baba, ila wewe hivi babu kijana, maana siku na wajukuu.
No.
Karibu sana, tunashukuru sana kwa kuwepo nasi katika wiki hii ya pili.
Asante.
Tunashukuru. Nafikiri wiki iliyopita tuliongelea mengi, kwa maana kwamba maisha yako tangia kuzaliwa, yale ambayo umeyapitia yakakushtusha kwa maana kwamba kihisia, lakini pia yale unayokumbuka kwa maana ya furaha, yale uliyojifunza. Tukazungumzia kuhusu kujisamehe, usamehevu kwako, lakini pia kwa wengine wote ambao unadhani labda walikukosea ama watakukosea, lakini ukasema unamwachia Muumba na mengine yote yakiendelea. Tulifurahi kusikia hilo na tunakuombea kila siku kwamba moyo wako uwe mwepesi, kwa maana kwamba ili nawe njia zako ziendelee kufunguka.
Amen.
Katika kipindi cha leo tungependa kugusia katika suala zima la uchumi, kwa maana kwamba tukizungumzia fikra, jamii, lakini katika nyanja ya uchumi. Wiki iliyopita tuliishia pale ambapo uligusia kwamba ndoto yako kubwa kwa sasa hivi ni kuwa na sehemu yako mwenyewe, kwa maana kwamba uweze kujiendeleza katika biashara ambayo umekuwa ukifanya tangia ukiwa kijana, lakini kutokana na swala ambalo sasa hivi linakukabili la miguu yako na vitu vingine, ungependa na kuwa sehemu moja ya kukaa ambayo watu watakuwa pale kwa sababu wanakufahamu na wengine watakufahamu wanakufuata na masuala kama hayo yanaendelea. Iwapo atajitokeza mtu ama taasisi wanataka kufanya kazi na wewe, nini mtazamo wako?
Mimi kusema kweli, kwanza itakuwa kheri, itakuwa baraka kwangu. Mtazamo utakuwa mna zaidi ya maelewano. Maelewano, tutapokubaliana, tutapopanga, mimi imani tutaenda sawa tu, kutakuwa mna tatizo la aina yote, ila itakuja katika makubaliano yetu sisi nao, jinsi wanavyotakao na mimi tutaenda sawa. Tukienda sawa, tutafanya kazi kama kawaida.
Ninafikiri kwamba tulizungumza mengi katika kipindi chote ambacho tumekuwa tukiwasiliana takriban mwaka mmoja na nusu uliopita, na mengi ambayo tumeendelea kujifunza kwa maana ya kwamba kimaisha. Unafikiri kwamba kuna vitu ambavyo labda mwanzoni ulihusishwa navyo na mtu sasa hivi akivitizama naona sasa pale nikiingia itakuwa hivi. Sisi tunakufuatilizia, tunajua kwamba baba sasa hivi umekuwa mpya, baba umekuwa baba, kwa maana kwamba sio tu heshima kubwa ambayo tayari umejijengea katika jamii, lakini pia kwa maana ya matarajio yako, maisha yako na yale yote ambayo ulijua pale ulipoteleza ukaamua kusimama, kufuta vumbi na kujifunza. Nataka umwangalie mwekezaji na kumthibitishia kwamba katika hali uliyokuwa nayo sasa hivi na tukiendelea kujifunza, je, uko tayari kweli kwamba kwa mtu kuwekeza kwako kwa maana ya kwamba kibiashara?
Mimi niko tayari. Sisi binadamu tuna mambo mengi katika maisha. Unajua huwezi ukafanya kitu bila binadamu mwenzio. Kuna mwingine anaweza akakusifia au baada ya kukusifia kuondoka akakungonga. Kuna mwingine anaweza akakwambia kitu kizuri akakuchekea, lakini katika nafsi huwezi ukajua. Ila mimi nazungumza mimi kama mimi, kwa binadamu anaweza akakosea kasoro, ila kutokana na jinsi tulivyo katika mipangilio ya kimaisha ya binadamu, mtu yote ambaye anayekuwa kwamba anaelewa kitu gani kinachotaka kufanya na kinataka kumuingizia katika maisha ya kimaendeleo, aweze akafanya kosa. Mimi kama mimi sasa hivi kusema kweli, kutokana na pilika ambazo zilizotokea mwanzo na muda ambao ulikuwepo sasa hivi, mimi nikiwa kama mimi sasa hivi niko mimi kama mimi, sisi na kampuni yote, niko kama mwenyewe binafsi. Mambo ambayo yaliyotokea ambayo ya nyuma sipo nayo sasa hivi, nimebaki mpya, nimerudi tofauti kivinginevyo, niko katika mwelekeo mpya wa kimaisha. Kwa hiyo kama itatokea kampuni aina yote, taasisi aina yote, mimi niko tayari kwa nao pamoja kufanya nao kazi kusema kweli.
Na hapo mwanzo ulikuwa umegusia kwamba wewe unapenda sana masuala ya biashara, kwa maana kwamba hasa katika masuala ya viatu, lakini pia fulana na vitu vingine kama hivyo. Mwenyewe unasema wanakuita mzee wa midundo. Kwa maana hiyo kwamba ikitokea kwamba kuna kampuni ama taasisi ama mtu binafsi ikiwa nje katika vitu hivyo, je, na yenyewe utakuwa uko tayari?
Itatokana na kitu chenyewe kiko aina gani. Je, kuna vitu vingine vinatakiwa kusomea, kuna vitu vingine vinatakiwa kufahamishwa au maelezo. Kitu ambacho simbo kama cha kufundishwa na kuelezwa, mimi niko tayari kwa wakati wote, na huwezi ukafanya kitu bila maelekezo. Hata ukiwa mchezaji mpira una uwezo kupita kiwango, lakini inabidi umsikize kocha wako anavyohitaji. Kwa hiyo naweza nikawa na kampuni au mtu binafsi au taasisi aina yote, nitawasikiza wanavyohitaji, basi niko tayari kwenda nao sawa.
Baba, na hapo umegusia mpira, najua mimi najua timu yako, niwape pole.
Baba, uliniambia unataka kuhama timu kweli?
Siwezi nikawa timu, siwezi, kwa sababu huwezi ukawa na mtoto ambaye uliozaa utegemea kwamba atakusaidia baadaye katika maisha, lakini ukaja kukuta mwizi ukamkataa ukasema sio mwanangu.
Kwa hiyo umeng'ang'ana na maumivu.
Itabidi uende naye umuombe Mungu akusaidie awe salama, arudi kama alivyo, basi kikubwa ni dua.
Mimi sitaji jina la timu, lakini nasema jamani, maumivu mechi 6, 4 kugongwa tu, sio sawa.
Tuna taratibu, tutajirekebisha. Mtoto hajazaliwa akatembea tu.
Mtoto hakui siku moja. Na mimi nawatakia kila la heri mimi, kwa sababu naamini kwamba inawezekana mabadiliko tukielekea katika mashindano makubwa kwa timu zote, nikimaanisha ambazo zitakuwa zikiwakilisha Tanzania katika medani ya kimataifa.
Ya. Mwenyezi Mungu atatenda wepesi. Ya. Sio mbaya kwa sababu ametupa imani kidogo juzi, sio mbaya. Kupata hizo goli tatu kidogo imani imetujiajia kidogo.
Maumivu yamepungua.
Yaanza kupungua baada ya mkono kuuma na mguu, lakini mguu ushaanza kupona, mkono kidogo bado sio mbaya, unaweza ukaenda vizuri. Ndio nakusikia.
Sasa baba, katika lingine ambayo ningependa kuzungumzia katika nyanja hiyo hiyo, nataka hapa sasa tunagusia fikra lakini pia uchumi, wakati huo huo tukizungumzia katika jamii tunayoishi. Kipindi wiki iliyopita tuligusia kuhusu pale ambako unahisi wakati wa ujana ulikuwa kuna mambo hujayafanya sawa, kwa maana kwamba ya kubweteka, lakini pia kuridhika na kile kilichopo nyumbani, kwa maana kwamba malezi uliopitia na labda ukwasi uliokuwepo katika familia kwa kipindi hicho, na baadaye ukaja kugundua aha, kumbe kuna mahali niliteleza ambako labda ningefanya hivi, sasa hivi nisingekuwa namtegemea mtu ama mambo mengine mengi yasingeniumiza hata yalipotokea. Labda kwa mtoto ambaye sasa hivi anakuwa yuko katika familia bora ama familia inayojiweza ama isiyojiweza, kuna lipi ambalo la kumwambia alizingatie ama yazingatie, kwa maana kwamba ili baadaye asije akaangalia nyuma na kusema natamani kungekuwa na mtu wa kuniambia nikafanya tofauti?
Unajua sasa hivi tofauti na zamani. Sasa hivi watu wengi wamesoma na wanaelewa umuhimu wa kusoma na wanaelewa kwamba umuhimu wa kumsomesha mtoto ili baadaye wasaidie vipi. Kwa imani ya sasa hivi wazazi wa sasa hivi wako katika malengo ya kuwasimamia sana watoto wao ili baadaye hata wao wenyewe wakifa au wakishatoka katika maisha na watoto wao, mtoto awe katika mwelekeo wa aina gani. Kwa hiyo mara nyingi utakuta mzazi sasa hivi anamsimamia mtoto na kumpa katika mwelekeo upi wa kufanya ili apate maendeleo baadaye. Kama kunawezekana hata mzazi mwenyewe akapata faida. Sisi kwa muda wa zamani tulikuwa mara nyingi tunaachiwa tu na wazazi wetu, ilikuwa tofauti na sasa hivi katika maendeleo ya usomi. Zamani ilikuwa mtoto unaenda tu mwenyewe tofauti na mambo yako, mzee madi anajua tu upo naye kasa kifanya vyake, anajua mwanangu ishamwekea kitu cha aina fulani, hata vyovyote itavyotokea itavyokuwa tukomba Mungu basi. Lakini kwa sasa hivi ni tofauti na mwelekeo wa zamani. Sasa hivi mzazi anamsomesha mwanawe, anampa elimu ya mwanawe baadaye maisha ya kimaendeleo na jinsi inavyokuwa, ili anategemea kwamba mwanawe baadaye atamsaidia katika maisha. Kwa hiyo sisi zamani ilikuwa tofauti na sasa hivi. Unaona sasa hivi kuna mwelekeo mkubwa kushinda zamani. Watu wanapenda maendeleo, wanapenda sifa, ambapo hapo alipolima apate mavuno ya aina gani kwa mtoto wake. Tofauti na sisi tulivyokuwa zamani, tofauti na sasa. Ni maana sasa hivi wazazi sasa hivi wako tekea sana kuangalia watoto wao ili mafanikio yatoke mazuri katika msimu alipomlea mtoto wake.
Mimi baba nafikiri hata zamani, sema wewe mwenyewe tu ujana maji ya moto, mambo yalikuwa mengi ukaamua kuchagua vingine. Lakini tunazungumzia haya kwa maana ya kujifunza, sio kwa maana kwamba maana nyingine yoyote, ni maana tu ya kumwambia mwingine ambaye sasa hivi mtoto anakuwa kijana ama mtu mzima, kwa maana kwamba ya kujifunza.
Inaweza, lakini samahani nikatishe, malezi yako tofauti. Unaweza ukakuta mtu analelewa na bibi. Bibi anadekeza sana. Utakuta kuna mtu ambaye Tabata analelewa na baba na mama. Utakuta kuna mtu mwingine analelewa na shangazi au mama mdogo. Itatokana na wewe mwenyewe ulilelewa katika ukuzi wako na mtu aina gani, na je alikuwa yuko katika uwezo wa aina gani kukuangalia wewe, kukupa malengo ya baadaye. Tatizo linatokea ni hilo.
Kwa hiyo hapo kama ambavyo nimezungumzia katika kitabu cha Matukio, tunaangalia malezi pamoja na makuzi. Kwa sababu hapa tukija sasa katika swala ya kipengele cha fikra ambacho tunakizungumzia katika kipindi hichi, lakini pia jamii na uchumi, kwa maana kwamba kama tutamjengea mtoto katika fikra na mtazamo uliokuwa sahihi, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuchukuliwa na dunia, kwa maana kwamba kama vile bendera tu, utakapovuma upepo ndivyo ambavyo itakavyoelekea.
Ya, ndio. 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 Sawa.
Kwa maana hiyo nafikiri ni muhimu kwa mtu yoyote, kama mzazi ama mzazi mtarajiwa, awe mtoto, kijana ama mtu mzima, kujifunza na kuweza kung'amua mapema kwamba tuwaangalie wadogo zetu, watoto zetu, Hata wale wanaotuzunguka kwa jamii, sisi ni Waafrika. Kwa maana hiyo, yoyote ambaye yuko mbele yako basi ni nduguyo, kwa maana kwamba kimalezi, unapoona mtoto yoyote mdogo wako anaenda katika njia ambayo sio, mkalishe chini, mwelekeze. Wakati mwingine tusitumie nguvu nyingi, bali tutumie fikra, kwa maana ya kwamba ya kuwaelezea yale ambayo tumeyapitia, tumejifunza uzoefu wetu, lakini pia kubwa kuwajenga katika maono ambayo kwao watakapokuja kuwa wakubwa wasiwe tu raia wema kwa maana kwamba ya taifa, lakini pia wazazi wenye matumaini makubwa ya kujenga kizazi ambacho kitakuwa na heshima, lakini pia maendeleo ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Baba, kuna jambo gani ambalo labda ungependa kabla hatujamalizana kwamba yani unadukuduku ungependa kuliongea kwa maana kwamba ya kutoa elimu na mafunzo?
Naam. Na mimi sina la ziada zaidi ya kuzungumza, zaidi ya kusema kweli nitalirudia mara nyingi kama nilivyoongea wiki iliyopita, la kwenye familia ambapo mtapotoka mbali, mtapoishia na mkishafika utu uzima, kumtenga mtu kwenye kipato ambapo alitegemea kwamba na kile kipato mlichokipata kitamsaidia katika utu uzima wake. Ni hiyo tu kwamba nasema kwamba tuwe pamoja, tupendane, tuwe waangalifu sana, tusipende kudhalilishana katika kitu ambacho mlipotokea mbali, na unajua kabisa kama hiki kitu nakifanya lakini kwa mwenzangu kitamuathiri, afu unakuja unakifanya. Au unaweza ukakifanya kile kitu lakini mkaitana kama kifamili mkaelezana kiundani, kuliko kutoa lile swala mbele ya tafsiri za mfano kama radio au taarifa za habari za kwa watu tofauti na wengine kusikiliza, kitu ambacho cha kumvunjisha mwenzio nguvu na kosa kujitambua na kumweka tofauti na maisha.
Tunashukuru sana baba, tunafurahi kukuona ukiwa mwenye furaha, nuru, lakini pia matumaini ya maisha makubwa ambayo naamini ardhi, mbingu na nchi zitakubariki na kukufungulia wewe pamoja na uzao wako, na tutakuwa tunaongea mengi, labda tukikaa tena tutakuwa tunakuongelea katika hadhi tofauti kabisa, katika mlengo, lakini pia katika maendeleo ambayo labda mwenyewe umekuwa ukiyaota kila siku. Ninaamini kwamba panapo na nia, lakini pia pana njia. Tungependa kukushukuru, lakini kubwa zaidi kukupongeza kwa hatua kubwa uliofikia ya kujifunza pale ulipoteleza, kukubali ulipokosea, lakini kubwa kwangu zaidi ambalo nashukuru ni kusamehe kwako, lakini kwa mwingine yoyote ambaye unahisi alikukosea. Na tukipiga hatua hii, na liwe jema pale tutakapokutana tena.
Asante sana. Mwenyezi Mungu atupe afya njema kwa maji haya tunayokunywa.
Berasi muito obrigado fenshanganshini danke there. Katika lugha maridhawa ya Kiswahili ninakwambia asante sana. Naitwa Matukio ya Manuel Afrika Wanyande M Chuma. Mpaka wiki ijayo hapa hapa Simulizi na Sauti. Tukutane matukioni.